Mwishoni mwa mwezi uliopita, tume ya kudhibiti bei za kawi ERC ilifutilia mbali ada ya lazima ya shilingi 150 kwa wateja wa nyumbani, kusudi likiwa kupunguza gharama ya umeme. Hata hivyo, wateja wanaotumia vipimo 16 hadi 684 kila mwezi hawakubahatika, kwani gharama yao ilipanda kwa kiwango fulani. Na kama unatumia umeme kwa kiwango cha chini kama vile vipimo 10 kila mwezi, sasa inakugharimu shilingi 176 pekee. Pesa hizo zikihusisha shilingi 120 zinazogharimu umeme wenyewe, lakini shilingi 56 zikiwa ada za serikali. Ada za kiuchumi zinazotozwa ni jumla ya shilingi 26, shilingi 7 zikitozwa kama ada ya tume ya ERC na halmashauri ya maji. Ushuru wa thamani unachangia shilingi 23 kuongeza bei ya umeme. Mteja anayetumia vipimo 100 kila mwezi naye sasa analipa shilingi 381 zaidi. Bei halisi ya umeme ikiwa shilingi 1580 na kuzidishwa na ada za kiuchumi shilingi 260, shilingi 85 za ada za serikali, huku ushuru wa thamani ukichangia shilingi 294. Wateja wanaohitaji vipimo 500 nao pia wamezidiwa na matumizi, kwani sasa wanalipa jumla ya shilingi 11,095, bei halisi ya kawi ikiwa 7,900, nazo ada za kiuchumi zikiwa shilingi 1,300, ada za serikali zikiwa 423 na ushuru ukiwa shilingi 1,472. Na kama boma lako linahitaji matumizi ya vipimo 2,000 kila mwezi, gharama yako ni zaidi ya 44,000, kwani bei halisi ya umeme ni shilingi 31,600, ada za kiuchumi za serikali na ushuru zikichangia jumla ya shilingi 12,780. Kwa wateja kama hawa, gharama yao ya umeme imepungua kwa shilingi 5,000 ikilinganishwa na walicholipa mwezi uliopita.
The cost of the tariff is based on the revenue requirement, which I will be clarifying to what the chairman has asked. It's not to recover that debt.
Ada na ushuru unaotozwa umeme ukichangia katika kufadhili mipango ya serikali kama bei za mafuta zinavyochangia katika ujenzi wa barabara, reli na mipango mingine. Sam Gituku, Citizen Nipashe.